Ujambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo ningependa tuweze kusoma kifungu pale kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ya 23 mstari wa 39 hadi 43, na tutakuwa tunajifunza kitu pale. Tuanze ule mstari wa 39. Inasema hivi: mmoja wa wale wahalifu waliosulubiwa pamoja naye, naye akamtukana akasema, wewe si ndiye Kristo? Jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema, je, wewe umwogopi Mungu wakati uko kwenye adhabu hiyo hiyo? Sisi tumehukumiwa kwa haki, kwa kuwa tunapata tunayostahili kwa ajili ya matendo yetu, lakini huyu mtu hajafanya kosa lolote. Kisha akasema, Yesu, unikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Yesu akamjibu, amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Na pale hicho kifungu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na unaona hapa ni wezi wawili waliokuwa wamesulubiwa naye Yesu Kristo. Na unaposoma pale kurudi nyuma kidogo, utaelewa kwamba pale Yesu alikuwa amedhihakiwa, alikuwa ametukanwa na watu wakuu akiwa pale msalabani, na wote walikuwa wanajua ni Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka kumuondoa katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu Kristo alikuwa anajua kusudi lake. Na jambo moja ambalo hunifurahisha zaidi ni hawa wezi wawili, na leo hii ndio ningependa tuweze kuangalia na tujifunze jambo moja au mawili kutoka pale. Hawa wezi wawili, mmoja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe, kama wewe ni Mungu jiokoe. Nyakati nyingi tunajipata tukijiuliza maswali kama yale, Mungu ulikuwa wapi wakati kama wewe ni Mungu, mbona mauaji yamekithiri huwezi ukazuia? Kama wewe ni Mungu ulikuwa wapi ili na lile likitendeka? Yale ndio maswali sisi hujipata tukijiuliza, na tunapojiuliza yale maswali ni kana kwamba hatuamini kuwepo kwake Mwenyezi Mungu, hatuamini uwepo wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na utapata pale huyu mwizi alikuwa hivyo. Kwa hivyo pia naye katika ile kumdhihaki, neno la Mungu linasema alimtukana. Tumesoma alimtukana. Na kuna jambo moja nataka ushike asubuhi ya leo na siku ya leo unapotazama haya mahubiri, ni kwamba dhambi ambayo haiwezi samehewa ni kumtusi Roho wake Mwenyezi Mungu au kumtusi Mungu, maana Roho wa Mungu ni Mungu. Na hivyo huyu mwizi tunaambiwa alimtusi, kumaanisha kwamba tayari hatima yake ama hukumu yake ilikuwa imepitishwa na neno lake Mwenyezi Mungu, kwa maana alianza na kumtusi na kisha akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Mara nyingi hata tumejipata tukimtusi Mwenyezi Mungu, na kuna dhambi ambazo haziwezi zikasamehewa kwa sababu ni dhambi ya kumkufuru Roho wa Mungu. Na pale yule mwizi unaona hilo ndilo alifanya, na pale hatima yake ilikuwa tayari imepitishwa, hakuna vile ingeweza kubadilishwa kwa sababu tayari amemtusi Mungu. Nyakati nyingi tunajipata katika zile hali na ambapo ni hali zinatuzomba, zinatubeba kama Wakristo, na tunajipata tumemuuliza Mungu maswali, tunajipata hata wakati mwingine tunasema wacha akae, unarusha mikono. Unakumbuka kwamba huyu mwizi anakuja na analeta picha ya shetani wakati Yesu Kristo alikuwa ametoka katika mfungo. Shetani anamkujia na anamjaribu, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Unaona, na anajua vizuri yeye ni mwana wa Mungu. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Jambo la kwanza, lazima umwelewe Mungu na ambaye unayemwabudu. Lazima uelewe nguvu alizo nazo. Lazima uelewe ya kwamba yeye atasalia kuwa Mungu na hitaji kufanya chochote kuweza kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, siku ya leo, badala ya kuuliza maswali mengi, badala ya kuwa na maswali, na hata wakati mwingine katika ya maswali unajipata umemtusi Mwenyezi Mungu, usifanye hivyo. Ndio maana neno la Mungu linatuambia acha haja zetu na zijulikane kwake Mwenyezi Mungu kupitia sala, maombi na shukran. Na pale anasema kwamba naye atatupa amani ipitao fahamu za wanadamu. Huyu mwizi angeweza kupata hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno linatuambia alianza na kumtusi Yesu Kristo, na akishafanya vile Basi hatima yake imekamilika. Lakini nataka tuangalie pili, huyu wa pili akamuuliza, akamuingilia na akamuuliza, wewe hauogopi kumdhihaki Mungu? Wewe hauogopi kumtusi Mwenyezi Mungu? Yaani, na anaendelea na anasema sisi tumesulubiwa kwa sababu ya makosa tuliyoyafanya, lakini huyu hajatenda kosa lolote. Wakati nyingi mimi hujiuliza, huyu mwizi alitambuaje huyu ni Mungu? Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hata shetani mwenyewe anajua Mungu. Kwa hivyo usije ukajifanya au mjui Mungu. Mungu kwa njia moja au nyingine ataweza kujidhihirisha yeye ni Mungu hata kwa wale na ambao hawajawahi msikia. Huyu mwizi ni nguvu za Mungu zilimwezesha kutambua hilo. Na ndio maana tunawekewa hii scenario kwenye Biblia. Na anamwambia, anakuwa yeye anasema sisi ndio tumetenda haya. In simple, alikuwa anatubu. Alikuwa anatubu kwa sababu alikuwa ameelewa nani aliye mbele zake. Unakumbuka Petero akaulizwa, Yesu akauliza, nyinyi husema mimi ni nani? Na Petero akaingia akasema kwamba, akaruka haraka akasema, wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Na Yesu akamwambia nini? Yale si nyama na mwili ambayo imekufichulia, lakini ni Roho wake Mwenyezi Mungu amekufichulia. Hivyo hivyo huyu mwizi wa pili, hakuna mahali tunaambiwa alikuwa ameelewa huyu ni Yesu Kristo, alikuwa ameelewa huyu ni Mungu. Lakini tunaona vizuri anauliza mwizi wa yule wa kwanza aliyezungumza, wewe hauogopi Mungu? Sisi tumetenda haya yote, sisi tunastahili, ndio tuna, yani akawa anakiri. Na pale akimalizia akasema Mungu nisamee. In simple akamwambia Yesu nikumbuke utakapoingia paradiso. Na Yesu Kristo akamwambia siku hii nitakuwa na wewe. Yaani Mungu akamkumbatia, Yesu Kristo akamkumbatia. Nyakati nyingi tutajaribu kuuliza Mungu maswali katika hali tunazozipitia. Wakati mwingine tutajipata kwenye dhambi kwa sababu ya changamoto tunazozipitia. Wakati mwingi tutajipata tunauliza maswali kama wewe ni Mungu ulikuwa wapi hili na lile likitendeka? Lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo nakuja kukuambia hivi, usiulize Mungu hayo maswali. Angalia jinsi amekuwa mwema kwako, angalia jinsi ametembea na wewe. Na ukijipata katika hali ya kumuuliza maswali, enda mbele zake na ukatubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwizi alitambua nguvu zake Mwenyezi Mungu na alimtambua huyu Mwenyezi Mungu. Tunachohitaji ni kumtambua Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na tuelewe ya kwamba yeye atende asitende bado atasalia kuwa Mungu. Ni sisi tunahitaji rehema na neema zake. Huyu mwizi alielewa hilo na akaweza kuitisha hizi rehema na neema zake Mwenyezi Mungu, na unaona anaokolewa. Vivyo hivyo katika haya maisha tunayoishi, wakati tunajipata katika njia panda, wakati tunajipata katika njia ambazo ni ngumu, wakati tunajipata katika changamoto, Mungu hahitaji kuthibitisha chochote katika maisha yetu. Ni sisi tunahitaji kuthibitisha kwamba tunamwamini huyu Mungu. Yaani tunaamini kwamba Mungu yupo. Tunaamini kwamba anaweza katika maisha yetu. Huyu mwizi aliamini ya kwamba Mungu anaweza akamuokoa, Mungu anaweza akamkumbuka, na vivyo hivyo alikumbukwa. Nawe katika hiyo hali unayenitazama, umeokoka au hujaokoka, hebu tazama huyu Mwenyezi Mungu. Na badala ya kuanza kulalamika, ulikuwa wapi kabla mimi nifanyike hiki? Nilikuwa naiba kwa sababu, au huyu mwizi angetoa sababu nyingi. Angesema nilikuwa naiba kwa sababu sikuwa na ajira, nilikuwa naiba kwa sababu sikuwa na wazazi. Alikuwa na sababu chungu mzima, lakini hakufanya hivyo. Alichofanya, alikiri makosa yake mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia tukiri dhambi zetu kwa wengine, yaani tufungue, useme umetenda hili. Na unajua kwa nini Biblia inasema vile? Kwa maana ukishakiri hautarejea tena kutenda ile dhambi. Wengi wetu tumekaa katika dhambi kwa sababu tunaitenda, tunaenda tunatubu, ndio tunasamehewa, lakini hatutaki kuikiri kwa wengine. Na kwa sababu ukikiri dhambi na udhaifu wako kwa mtu mwingine, kila wakati atakuwa anakukumbusha na kuuliza umefanya. Na pale utapata kwa njia moja au nyingine utakuwa umeacha huo udhaifu na Mungu atakuwa amekusaidia. Huyu mwizi hakujifanya, yaani aliona bado ninapumua, niko na nafasi ya kusamehewa. Nawe ungali unapumua, wewe ungali unatazama haya mahubiri, bado uko na nafasi ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Yule alikuwa mwizi, alikuwa amesulubiwa kwa sababu alikuwa ameiba, lakini Yesu Kristo, yule mwizi akatambua ya kwamba huyu ni Mwokozi. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi. Atazama hapa, Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Huyu mwizi alimwamini Yesu Kristo. Huyu mwizi alimwamini Mungu, na pale akatubu makosa yake na akamwambia nikumbuke. Na Yesu akamwambia nitakukumbuka. Siku ya leo nitakuwa nawe paradiso. Angalia pale katika Luka 12 mstari wa 8 inasema hivi, nami nawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Yule mwizi alimkiri mbele ya watu. Pale chini kulikuwa na watu. Ukisoma unaona kwamba alikuwa na mudhihaki. Hata wengine walimwambia, wewe ulisema utabomoa hekalu kwa siku 3 na kulijenga, jiokoe. Na yule mwizi yeye akatazama na akatambua huyu ni Mungu. Wale wengine waliweka mfalme wa Wayahudi katika dhihaka, katika matusi, lakini huyu mwizi aligundua kwamba huyu ni Mungu niliye naye, na akamkiri mbele ya kila mtu, na ambaye kila mmoja alikuwa anamdhihaki. Na Yesu Kristo akasimama na neno lake, akumwonea haya, akamwokoa yule mwizi. Wewe katika hizo matatizo na katika hayo matatizo na changamoto unazozipitia, usiruhusu ya kuondoe katika imani yako na kuelewa Mungu anaweza katika yote. Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni imani, tumwamini yeye. Nimekuambia hitaji kudhibitisha chochote kwetu, hahitaji. Ni sisi tudhibitishe upendo wetu kwake, na upendo wetu kwake ni sisi kumwamini kwamba yeye ni Mungu na anatenda. Yule mwizi alifanya hivyo na akaokolewa. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, jifunze kumwamini Mwenyezi Mungu. Hata neno linatuambia hivi, tuliamini neno lake Mwenyezi Mungu nasi tutathibitika. Tuamini sauti ya manabii wake ama neno la manabii wake nasi tutafanikiwa. Kwa sababu gani? Imani. Pasipo na imani huwezi ukampendeza Mwenyezi Mungu. Yule mwizi alielewa ya kwamba hatuwezi tukatoka katika msalaba, huyu peke yake ndio anaweza niokoa. Kwa hivyo acha nikiri makosa yangu kwake, na kaamini nguvu za Mungu. Nawe pia siku ya leo unahitaji kuanza kuamini hizi nguvu za Mungu. Unahitaji kuanza kuamini Mungu na uelewe ya kwamba haijalishi ni hali gani unapitia, bado Mungu anasalia katika kiti chake cha enzi. Na akisalia katika kiti chake cha enzi atafanya kwa wakati wake. Maana anasema hivi, nitafanya mambo sawa kwa wakati wangu, nitayarembesha kwa wakati wangu, maana mafikra yangu ni tofauti na yako, ni kama mbingu na ardhi. Pia anatuambia mipango aliyo nao maishani mwetu ni mipango miema ya kutupa tumaini katika siku za mwisho. Pia anatuambia tumuite na atatuitika na atatuonyesha mambo makubwa na makuu tusiyoyajua. Soma neno la Mungu na uliamini, na utakapoliamini utaokolewa. Utakapoliamini Mungu atajua ya kwamba niko na mwana na ambaye Mungu hataaibika tena kutenda, hataaibika tena kukuondoa katika hilo. Majaribu mengine, changamoto zingine, ni Mungu anataka tudhibitishe kama sisi kweli ni wana wake, kwa sababu tusipoyapitia mengine hatutaonekana kana kwamba sisi ni wana wa Mungu. Acha Mungu na atubariki popote pale tumeenda kinyume na neno lake, acha na akatusamehe. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Umetufunza ya kwamba tukuamini, umetufunza ya kwamba tukutegemee wewe Baba. Asubuhi ya leo umetuambia tunachohitaji ni sisi kuthibitisha kwamba tunakupenda. Yule mwizi alikiri makosa yake na akaamini wewe ni Mungu na ukamwokoa. Vivyo hivyo nasi katika hizo changamoto tunazozipitia, tuwezeshe kufahamu na kuelewa kwamba wewe ni Mungu na uko na uweza wa kutuondoa katika hilo. Baba, ambapo tumepungukiwa na imani, tukakutusi kwa njia moja au nyingine, Baba katusamee. Tukakutusi kwa kukuuliza maswali yasiyo na msingi, Baba katusamee. Na wakati mwingine tukasababisha na hata wengine kuasi imani, Baba tusamee, na utuwezeshe kukuamini wewe pekee, na utuwezeshe kuelewa ya kwamba hata hakuna chochote kile wewe unahitaji kufanya uthibitishe wewe ni Mungu, lakini sisi ndio tunahitaji kuthibitisha sisi ni Wakristo. Mfalme wetu na Mungu wetu, tusamee makosa yetu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, acha Mungu na akubariki. Pia niwezeshe kufikia subscription 1000. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, kisha subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwaheri kwa siku ya leo.